Mtazamaji, karibu katika mkusanyiko wa habari kutoka hapa G24 Swahili. Miongoni mwa tulionayo ni pamoja na milipuko mikubwa imeutikisa tena mji mkuu wa Sudani, Khartoum. Homa ya ini inaweza kuua watu wengi zaidi kuliko HIV, malaria na kifua kikuu ifikapo mwaka 2040. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani mauaji ya raia katika ukanda wa Gaza, na watu wengine 10 wamefariki katika maporomoko ya ardhi nchini DRC. Tuanze na taarifa inayosema mashirika ya afya yanaonya kwamba homa ya ini inaweza kuua watu wengi zaidi ifikapo mwaka 2040 kuliko HIV, kifua kikuu na malaria ikiwa ugonjwa huo utaendelea kupuuzwa na kutofadhiliwa vya kutosha. Shirika la Afya Duniani WHO linaripoti kila mwaka kwamba homa ya ini inaathiri zaidi ya watu milioni 350 ulimwenguni na kuua zaidi ya watu milioni 1. Asilimia 90 ya watu wanaoambukizwa na kuuawa na ugonjwa huo ni kutoka nchi zenye pato la chini na la kati. Licha ya tiba ya homa ya ini aina ya C na chanjo dhidi ya homa ya ini aina ya B, watetezi wa ulimwengu usio na ugonjwa huo hatari na unaodhoofisha bado hawajafikia lengo lao. Milipuko mikubwa imeutikisa tena leo mji mkuu wa Sudani, Khartoum, wakati mapigano kati ya majenerali wawili wanaozozana nchini Sudan yakiendelea kupamba moto licha ya mazungumzo yanayoendelea nchini Saudi Arabia. Wakazi wa Khartoum wamesema milipuko miwili mikubwa ilisikika katika eneo pana la Khartoum usiku wa kuamkia leo. Majenerali wanaozozana ambao ni mkuu wa majeshi Abdel Fattah al-Burhan na kamanda wa vikosi vya wanamgambo Mohamed Hamdan Daglo waliwatuma wajumbe nchini Saudi Arabia Jumamosi ya wiki jana kwa kile wapatanishi wa Marekani na Saudi Arabia walisema ni mazungumzo ya utangulizi kabla ya majadiliano kamili, lakini hakuna tangazo lolote lililotolewa la kupigwa hatua katika mazungumzo hayo yanayofanyika katika mji wa bandari wa Jeddah katika bahari ya Sham. Msemaji wa Umoja wa Mataifa mjini New York alisema jana kuwa mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na misaada Martin Griffiths ameondoka Jeddah baada ya kupendekeza tamko la ahadi kutoka kwa pande zote mbili ya kuhakikisha upitishaji salama wa misaada ya kiutu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani mauaji ya raia katika ukanda wa Gaza na kusema ni jambo lisilokubalika na kutoa wito wa kukomesha mauaji hayo mara moja kwa pande zote kujizuia na mashambulizi. Israeli ilishambulia ngome za wapiganaji wa kundi la Jihad Islamic katika ukanda wa Gaza kwa siku ya pili jana Jumatano, na wanamgambo wa Kipalestina walirusha mamia ya roketi katika eneo la mpaka wa Israeli, huku Misri ikianzisha juhudi za upatanishi kukomesha mapigano. Wajumbe 15 wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa walikutana Jumatano katika kikao cha faragha kuhusu ghasia za siku za hivi karibuni. Jumla ya Wapalestina 20 wakiwemo wanawake watano na watoto watano, vile vile makamanda watatu wa kundi la Islamic Jihad na washambuliaji wanne waliuawa tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi ya kabla ya alfajiri siku ya Jumanne wiki hii, maafisa wa afya wa Palestina wamesema. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu 10 wamefariki katika maporomoko ya ardhi baada ya mvua kubwa kunyesha huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maafisa wamesema siku ya Jumatano. Katika eneo hilo lenye mzozo, mamia ya watu walifariki dunia wiki iliyopita kufuatia mafuriko makubwa. Maporomoko ya ardhi yalitokea Jumanne usiku katika kijiji cha Miringati kilichopo eneo la Lubero, amesema msimamizi wa eneo hilo Edgard Kasombolene. Kasombolene amethibitisha idadi ya vifo vya watu 10 vilivyotangazwa na utawala wa jimbo la Kivu Kaskazini. Kamanda wa polisi wa eneo la Lubero, Jane Habamungu, amesema msako wa kuwatafuta manusura bado unaendelea. Zaidi ya watu 400 wamepoteza maisha wiki iliyopita huko Kivu Kaskazini kulingana na idadi rasmi baada ya mafuriko kutokea katika eneo la Kalehe lililoko katika jimbo hilo. Pia mtu mmoja alifariki siku ya Jumatatu wiki hii kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika mgodi wa wachimbaji wadogo wadogo wa Rubaya huko Kivu Kaskazini. Tuhitimishe na Nairobi ambako watu 9 wamefariki na wengine zaidi ya 80 kulazwa hospitalini kutokana na mlipuko wa ugonjwa usiojulikana katika kaunti moja kaskazini mwa Kenya. Msimamizi wa eneo hilo amesema kati ya watu 9 ambao wamefariki, 6 walikuwa watu wazima na watoto watatu kati ya mwaka mmoja na mitatu. Wengi wa watu walioathiriwa walionyesha dalili kama za mafua, macho ya manjano na maumivu makali ya kichwa, vyombo vya habari vya nchini humo vimeripoti. Baadhi ya wagonjwa wamepatikana kuwa na malaria, lakini madaktari wanasema huenda ni leishmaniasis ya visceral. Mlipuko huo unajiri miezi miwili baada ya taasisi ya utafiti wa kimatibabu nchini Kenya kugundua mbu washambuliaji katika baadhi ya maeneo.
Na huo ndio mwisho wa taarifa zetu kwa siku ya leo. Zaidi tembelea tovuti yetu ya www.g24tv. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook ni G24 Swahili.